Uliye Bwana na Mungu, litukuzwe, liinuliwe, lihimidiwe jina lako takatifu. Wewe uliye wa milele, ndiwe uliye mwamba, ndiwe uliye kimbilio, jawabu la hakika kwa wote wakukimbiliao na wakutumainio. Hii ni fursa nyingine kupitia Nguvu Katika Neno, ambayo si kwa bahati mbaya una makusudi ya yaliyo mema na kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya Nguvu Katika Neno. Gusa maisha yake tena, neno lako liwafikirie mioyoni mwao, liwe wokovu, liwe uponyaji, liwe hekima, liwe ufunuo, liwe kuinuliwa kwa maisha yao. Na wewe uliye Bwana na Mungu, uwe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguli, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta tena katika fursa na wakati kama huu, kila juma, kila nyakati za siku ya Ijumaa kama hivi, kuwa na ushirika wa Nguvu Katika Neno. Hii si jambo linalotokana katika utashi na matamanio ya mwanadamu, ni ajenda ya Mungu katika maisha yako. Juma kwa juma, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka, kwa miaka kadha sasa, Nguvu Katika Neno imekuwa sauti ya kurejesha maisha ya watu katika nuru na njia zile za uzima wa milele. Utakuwa mwenye hekima ukiungana nasi kutoka katika thamani yoyote ambayo familia ya ENCC Mji wa Bwana inakupatia, kwa kuwashirikisha wengine wote thamani ya yale yaliyo uzima wa Kristo. Na hekima hii ikawe sababu ya Mungu kukupatia wewe baraka isiyoweza kuondolewa katika maisha yako. Watumie ujumbe wengine, wapigie, wataarifu kwamba Nguvu Katika Neno inabeba majawabu na suluhisho la maisha yao. Juma lililopita nimenena nawe kuhusiana na kile ambacho ni kutengwa na jicho la kijicho, sehemu ya kwanza. Nami nilikuahidi kwamba leo hii tutakuwa tukiendelea na sehemu ya pili ya kutengwa na jicho la kijicho. Nami nina hakika kabisa ya kwamba Mungu yeye ambaye ameweka appointment hii pamoja nawe ni Mungu atakayehakikisha ya kwamba yote ya wema na fadhili zake haya yaepuki maisha yako. Juma lililopita tuligusa kwamba kuna viwango vitatu tofauti vya kuona kile ambacho tunakiita the natural sight, yani mtu aonaye kama kuona kwa kawaida, na kuna kile ambacho tunakiita the mental sight, uwezo wa kuona kwa fahamu zako, na the spiritual eyes, yani kuona kwa kupitia jicho la kiroho. Na tukagusa mambo 12 ambayo ni mdhihirisho wa kile tunachokiita madhara au majanga yanayotokana na jicho la kijicho. Kwa wewe ambaye hukuwa umeambatana nami juma lililopita, waweza kutafuta ujumbe huo, na Mungu wangu akakubarikie vivyo kama alivyoyabarikia na kuyagusa maisha ya wengine wote. Leo tunaenda katika sehemu ya pili ya kutengwa na jicho la kijicho.
Twende katika maandiko, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 16 mstari wa 9. Maandiko yananena nini? Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia huku na huko duniani mote, ili ajionyeshe mwenyewe, ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Kwa hayo anamwambia Daudi, ulitenda kwa kutokufikiri vema, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Mungu ananena, jicho lake linakimbia kimbia huko na huko duniani, ili ajionyeshe mwenyewe kuwa ni mwenye nguvu kwa hao waliokamilika mioyo yao kumtazama yeye. Maandiko anasema shetani anatembea huku na huko. Mtu anayetembea aende huku na huko, na mtu aliyekaa jicho lake likawa linakimbia huku na huko, kwa vyovyote vile jicho lina kasi kuliko yeyote atembeaye kwa mwendo wa kasi iwayo yote. Jicho la Mungu linakimbia kwa kasi ili ajionyeshe kuwa ni mwenye nguvu kwa hao waliokamilika mioyo kumtazama yeye. Zaburi sura ile ya 33 na mistari miwili, mstari wa 18 na wa 19, maandiko yananena, tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa, huwaponya nyakati za maafa. Jicho la Bwana liko juu yao hao wanaomcha yeye. Ndivyo Zaburi 32:8 anavyonena ya kwamba nitakufundisha jicho langu likikuelekeza, nitakufundisha jicho langu likikuelekeza. Na Zaburi sura ile ya 44 mstari wa 3, maandiko yanasema, maana si kwa upanga wao ulivyowamilikisha nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa, bali kwa mkono wako wa kuume, na mkono wako na nuru ya uso wako, na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia, na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Leo hii ningetamani kukupatia mifano ya kibiblia. Iko mingi, lakini mitano hii itatosha kuwa kielelezo kwetu. Mifano ya kibiblia ya watu ambao jicho la kijicho lilileta madhara katika maisha yao. Wa kwanza ni mfano wa Sauli anapopambana na Daudi katika Samueli wa kwanza sura ile ya 18 na mstari ule wa 7 hadi wa 9. Ili kuokoa muda nisome mstari mmoja wa 9. Maandiko anasema, Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Ile habari wengi wetu tunaelewa jinsi ambavyo Daudi anatoka katika nyumba ya Yese, nyumba ya watu walio duni kabisa, naye anaenda kwa Sauli, anapata kibali, anaenda kupambana na Goliati, anarudisha kichwa cha Goliati miguuni pa Sauli, na wanawake wakaimba nyimbo, Daudi ameua 10,000 zake na Sauli ameua 1,000 zake. Daudi ameua 10,000 na Sauli ameua 1,000. Sauli akasikiliza nyimbo hizo, ambazo Daudi hakuwa amewatuma wanawake hao kuimba, na Daudi akiwa hana hili wala lile, Sauli akanena wazi, wamempa Daudi 10,000, mimi wamenipa 1,000. Na kwa hakika Daudi hakuua 10,000 wala Sauli hakuua 1,000. Daudi aliua mmoja ambaye ni Goliati. Ule ulikuwa ni wimbo tu wa watu waliofurahia ushindi katika taifa lao, lakini wimbo wa kibali juu ya Daudi ulileta vita, na neno lile akamwonea wivu haikuishia hapo. Ikaanza vita ya Daudi kuwindwa maisha yake yote. Ndivyo tumeona tena na tena katika maisha ya watu, roho ya wivu inayobeba kijicho. Si kwa sababu mtu amekuibia, si kwa sababu mtu anakalia kiti chako, ni kwa sababu ya nuru ya Kristo, nuru ya Mungu, nuru ya uso wa kibali inayoangaza juu yake. Ndivyo adui wanavyoinuka ili wapate kuyaandama maisha ya mtu huyu, ili wapate kuyaangamiza. Mambo haya yanatokea tena na tena katika ulimwengu wa siasa, yanatokea katika ulimwengu wa watu wa dini, yanatokea katika ulimwengu wa watu wanaopambania madaraka katika taasisi, idara, wizara na kila aina ya kampuni tofauti tofauti yanatokea. Sijasahau moja ya siku nimekutana kijana wangu mmoja pale Mlimani City. Naposhtuka kuniona niko hapo nikiwa natafuta baadhi ya vitu fulani, na yeye ananiona ananiambia niko hapa. Akasema, baba, tunahitaji maombi. Namwambia ndiyo, tunawaombea. Una tatizo gani? Sijakuona muda mrefu. Akasema niko hapa, nimeanza kazi hivi karibuni, lakini mkurugenzi wetu sasa hivi tunavyoongea yuko India. Hawa watu ni kampuni lililokubwa, liko mataifa mengi, lakini huko kwenye ile bodi ya wakurugenzi wameuana, wamemalizana, wanatendeana madhara kwa siri, wengine ni kwa uchawi, wengine ni kwa kuwindana. Wote wanatafuta namna anavyoweza mmoja anavyoweza kumzidi mwingine. Nikamuuliza, wewe unajuaje haya? Naye ananiambia niko hapa na kila mmoja wetu anajua hivyo. Hivi saa hii sote tuna hofu kubwa kwamba nini kinaenda kutokea. Akina Sauli hawajaisha duniani kama vile ambavyo kina Daudi hawawezi kuisha duniani. Kama wewe ni Daudi, usalama wako pekee uko katika mkono wa Mungu aliye hai, kwa kuwa Mungu akiwa ndiye anayekuinua, hakuna atakaye kushusha. Ikiwa yeye ndiye anayekubarikia, hakuna atakaye kulaani. Ikiwa yeye ndiye anayeyajenga maisha yako, hakuna atakayeyabomoa. Ndivyo maandiko yanavyotuambia, kukawa na vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi, na nyumba ya Sauli ikaendelea kuwa dhaifu na dhaifu, na nyumba ya Daudi ikaendelea kuongezeka kutoka nguvu hadi nguvu. Jicho la Bwana liko juu ya hao wamchao, na yeye huwakomboa kutoka katika kila namna ya maangamivu. Jioni hii na iwe jioni ambayo jicho la Bwana litakutazama, litakukumbuka, litakutenga na kila namna ya maangamivu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kielelezo cha pili cha siku za maandiko ni habari ya Yusufu dhidi ya mke wa Potifa. Yusufu dhidi ya mke wa Potifa ni habari utakayoisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 39 mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, Kwa wale ambao ulinifuatilia juma lililopita, nilikwambia kuna macho ambayo yanawashawishi watu ili yawatumbukize katika dhambi. Hili ni jicho la mke wa Potifa. Akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Hili ni jicho la mke wa Potifa linalomtazama Yusufu, likamtazama kwa jicho la tamaa, yeye akiwa mtu aliye na sauti yenye nguvu juu ya Yusufu, naye anamshawishi Yusufu habari ya dhambi itakayoua hatima yake, itakayomtenga Yusufu na Mungu, na pengine itamuondolea kila kilicho sababu ya kuzaliwa kwake duniani. Napenda majawabu ya Yusufu anapomjibu mke wa Potifa: nitendeje uovu huu nimkose Mungu wangu, na dhambi hii mbaya nimkosee bwana wangu Potifa? Mungu anatazama hili likiwa machukizo na inakuwa ni dhambi na hatia dhidi ya bwana wangu Potifa, ambaye ameniamini juu ya nyumba yake yote, akanifanya kutawala vyote. Hakunipa ruhusa kukugusa wewe kwa kuwa wewe ni mkewe. Jambo hili halitowezekana. Jambo lile lilimgharimu Yusufu kutupwa gerezani. Anatupwa gerezani kwa sababu anaushika utakatifu, anashika iliyo kweli, anakataa uovu na anaishi mateso ili atunze jina lake jema. Nalitukuza na kulibariki jina la Bwana Mungu mwenye enzi, yeye ambaye atadumu kuwa Mungu aliye mwema na mwaminifu hata milele, aliyemkumbuka Yusufu gerezani, naye katika nyakati zilizokubalika alimtoa Yusufu gerezani, akampa utimilifu wa ndoto zake, akakaa kwenye kiti cha enzi cha Misri, naye akatimiziwa yale aliyoyangojea. Jicho la Bwana linakimbia kimbia huku na huko usoni pa nchi, ili ajionyeshe mwenyewe kuwa ni mwenye nguvu kwa hao waliokamilika mioyo kumtazama yeye. Je, moyo wako ni dhaifu? Leo hii ugeuzwe moyo wako na upewe kukamilika kumtazama yeye, kwa kuwa wote watakao kuwa na ushuhuda, wote watakaoimba nyimbo, njooni muone yale Bwana aliyonitendea, ni wote wanaojua kukaza mioyo yao kumtazama Mungu, kumngojea Mungu, kumtumainia Yesu Kristo wa msalaba, maisha yao hayataona kufedheheka kamwe. Ndivyo mwisho wa yote, Yusufu alikuwa msaada sio tu wa Misri, wa dunia yote, na kuhifadhi kizazi cha uzao wa ahadi, yani Israeli yote. Hivi ndivyo inavyotazamiwa. Kaza uso wako kwa Bwana. Jicho la kijicho limekukosa katika jina la Yesu Kristo. Kesi ya pili inamhusu Yusufu huyo huyo, ambayo ni kesi yetu ya tatu katika vielelezo vya siku za maandiko. Hii utaipata katika sura ile ya 37 mstari wa 3 na wa 4. Maandiko yanasema, basi Israeli, yani Yakobo, akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao amempenda kuliko ndugu zake wote. Zingatia neno wakaona. Kuna macho yaliyotazama yakatofautisha. Wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Hili ni jicho la wivu.
Hili ni jicho la wivu, jicho linalotazama likaona wivu, si kwa sababu ya jambo lolote, ila kwa sababu ya kibali ulicho nacho. Hawa nao hawakuishia mahala pafupi, walimtesa Yusufu, hawakunena naye kwa amani. Fikiri jinsi ambavyo wanamtupa na kumtosa katika shimo lisilo na maji, ndugu yao mwenyewe. Fikiri jinsi wanavyopatana na Waishmailia ili wapate kumuuza ndugu yao mwenyewe, akilia na kuwalilia kwa kilio kinachotamani roho yake iokolewe, akitaja majina yao: Ruben, Yuda, Simeoni, Lawi, Naftali. Ninyi ni ndugu zangu, tu wana wa baba mmoja, sisi ni familia. Kwa nini mtende ubaya huu? Jicho la kijicho lilimtazama Yusufu. Watu hawa walisahau ndugu. Watu hawa walisahau kwamba huyu ni ndugu yao, wakamfanya kuwa pesa. Hawakuwa na shida ya pesa kwa kuwa mzee Yakobo hakuwa mtu fukara. Utajua ya kuwa mzee Yakobo hakuwa mtu fukara pale ambapo aliwatuma waende wakanunue nafaka, wakapewa nafaka, na Yusufu akawarudishia pesa kwenye magunia ya nafaka zao. Mzee Yakobo alichukua pesa hizo akaziweka kando. Nafaka ilipoisha, aliwapa pesa za zamani, akasema pengine wamesahau pesa zao, warudishieni. Akawapa na pesa nyingine za kununua nafaka ya awamu hiyo. Walikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo, hawakuwa watu fukara. Kwa nini walimuuza? Ni kutimiza malengo ya jicho la kijicho linaloinua wivu wa mauaji ndani yao. Bado kama Mungu alivyomtetea Yusufu dhidi ya hila ya mke wa Potifa, ndivyo Mungu alivyomtetea Yusufu dhidi ya hila ya ndugu zake. Miaka mingi iliyofuata walikuja wakapiga magoti na kusujudu mbele yake. Yusufu alilia machozi naye akashindwa kujizuia, akiwasikiliza wanapoongea Kiebrania kwamba damu ya Yusufu inatulilia, tunaishi kwa mateso kwa kuwa damu yake inatulilia. Tulisemezana tusimuue, tusimuuze, lakini tazama sasa yanayotutokea. Ndivyo maandiko yanavyotupa nuru ya kwamba Yusufu alinena akiwasamehe, akinena, nendeni mkamlete baba yangu. Wala hakusema mkamlete baba yetu, alisema mleteni baba yangu, kwa kuwa saa ile hatima ya Yusufu sio hatima yao, baraka ya Yusufu sio baraka yao, kibali cha Yusufu sio kibali chao. Na mzee Yakobo anaposikia ya kwamba Yusufu yuko hai, akasema yatosha, mwanangu bado yu hai, nitaenda nikamwone sasa kabla sijafa. Ndivyo unaposoma hiyo habari kufikia mwisho wake, mzee Yakobo aliacha maagizo ya siri kwa Yusufu ambayo hakutaka ndugu zake wasikie na waelewe. Kwa nini? Kwa sababu dhamana ya hatima na usalama wa familia yote ulikuwa unategemea mikono ya Yusufu. Wengine unapigwa vita sio kwa sababu unalaana, ni kwa sababu ndiwe unayebeba nuru ya familia hiyo yote. Wengine unaandamwa na mengi usiyoweza kuelewa, sio kwa sababu shetani amekukalia vibaya tu, la hasha. Ni kwa sababu shetani amejua ya kwamba wewe ndiwe Yusufu wa familia hii, na kwamba familia hii itaacha kuwa mateka mara wewe ukipata mwelekeo wa kutimiziwa ndoto zako. Namtukuza Bwana ambaye mimi ni wake, Mungu ambaye nasimama mbele zake na kumtumikia daima. Yeye ndiye aliyenena ninene nawe, utengwe na jicho la kijicho. Natamka leo hii, saa hii, kwamba umetengwa na kila namna ya nguvu ya jicho la kijicho. Maisha yako na yapewe nuru uliyoiona tokea zamani. Maisha yako na yaletwe katika mdhihirisho wa yale ambayo ndiyo ajenda ya Mungu katika maisha yako. Uondolewe kutoka katika shimo ulikotupwa, uondolewe kutoka katika gereza na vifungo vyovyote vilivyokushikilia, uondolewe katika kongwa la utumwa na uletwe mahala pa kiti chako cha enzi. Maisha ya wengi na yaanze kufurahi sasa kwa yale yote ambayo Bwana aliye Mungu atakutumia na kukutendea katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Mfano wa nne wa kimaandiko ni mfano ambao unahusu mwanadamu wa siku za maandiko anaitwa Naboth, aliyetendwa madhara na Ahabu na Yezebeli mke wake. Naboth ni habari iliyo ndefu kidogo. Mara zote unapoisoma habari ya Naboth kutoka katika Wafalme wa Kwanza sura ya 20 na ya 21, utaona yale ambayo Mungu ananena kwa kule Ahabu kuona shamba la mizabibu la Naboth. Naye Ahabu akatamani shamba la mizabibu la Naboth. Na kwa sababu Ahabu ni mfalme, ametamani kitu kiko kwa raia wa nchi hiyo, akamwambia, niuzie hili shamba niligeuze kuwa shamba bustani ya mboga mboga. Na Naboth akasema, mashamba kama ilivyo kanuni ya sheria ya Mwisraeli, ardhi ni mali ya Mungu, hatuuzi shamba, na hapa ndiyo urithi wa familia yangu. Tangu mwaka ambao Mungu alituleta akatupanda hapa Israeli, ukoo na familia yangu ulipewa kipande hiki, mimi siwezi kuuzia. Ahabu kama mfalme alienda kwa Yezebeli mke wake, mwanamke katili na kahaba, ambaye nimegusa juma lililopita. Moja ya nyakati alijipaka wanja ili kuleta satanic manipulations kwa Yehu. Ndivyo unavyoweza kuona Ahab kwa mjadala kati yake na Yezebel. Yezebel akamwambia, amka ule unywe, kesho na kupatia shamba la Naboth. Atampatiaje Ahabu kwa kuwa alikuwa amelogwa na Yezebeli? Hakuuliza swali lolote. Na kwa sura hiyo, kesho yake Yezebeli aliita watu baradhuli. Maandiko yanawaita watu wasiofaa. Wakafunga, wakaomba ili nguvu za uvuvio wa Baali mungu wa kipepo ziwe juu yao. Wakatunga na uovu na uongo wakisema, tutamwita Naboth mbele ya baraza ya wafanyao maamuzi, nasi tutasema Naboth amemtukana Mungu na mfalme. Kisha kwa hatia hii Naboth atapigwa mawe auawe. Jambo hilo ndivyo lilivyotendeka. Watu wakanena uongo dhidi ya Naboth baada ya kufunga siku mbili. Hii ndiyo maana tunaweka mkazo kwa wale ambao wanaepuka maisha ya mfungo, kwani hata waovu wanapotaka kutenda madhara wanafunga wakimwomba shetani ili awavuvie uwezo wa kutenda madhara hayo. Naboth akauawa. Ahab na Yezebeli wakachukua shamba lake. Ndipo Eliya Mtishbi akatokea akamwambia Ahabu, umeua ili umiliki. Mbwa watairamba damu yako katika ardhi hii hii ya Yezreeli iliyofumbua kinywa chake ili kuimeza damu ya Naboth, na kwamba Mungu ana ghadhabu nawe.
Kama alivyonena atakufutilia mbali, wala usiwe na uzao wa mwana wa kiume aliyemrithi katika nyumba yako. Na kwa huyo Yezebel hatakuja kupata heshima yoyote ya kuzikwa na awaye yote. Akifia porini, ndege wa angani na wanyama wa porini watakula nyama ya mwili wake, na akifia mjini, mbwa watakula mwili wake. Haya ndiyo yaliyotendeka, ndivyo yalivyotendeka. Yehu alipopambana na Yezebeli aliagiza atupwe nje ya ukuta, naye alitupwa. Baada ya siku kadhaa walipoenda kumtafuta ili wamzike, wakakuta vitanga vya mikono yake na fuvu la kichwa chake, wakatambua kwamba hivi ndivyo vilikuwa vya Yezebeli. Hii inanena nini kwa maisha yako? Sauti ya nabii iliinuka ili kumtetea Naboth, lakini alikuwa amechelewa, yaani Eliya. Naboth alikuwa amekufa tayari. Ahab alipokea ujira wa sauti ya damu iliyomlilia, na Yezebeli alikutana na mwisho wake wa maangamivu, lakini Naboth alikuwa kaburini. Leo hii maisha yako yaletwe mahala pa ukombozi kabla haujachelewa. Sauti hii inayonena nawe na iwe sauti ya nabii anenaye ukombozi wa maisha yako kabla maisha yako hayajahifadhiwa katika kaburi. Uletwe mahala pa nuru ya wokovu, nuru ya uzima ule wa milele, na yale yaliyo yako yote yaliyo mema, yawe ya ndoa, yawe ya uzao, yawe ya makao, yawe ya biashara, yawe ya afya njema, yawe ya kibali, yawe ya elimu, yawe ya kufunguliwa malango katika mataifa. Hayo yasimezwe kwa sababu ya tamaa ya jicho la Ahabu, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na kielelezo cha tano, ni kielelezo cha kimaandiko, ni habari ya Yakobo dhidi ya Labani mjomba wake. Yakobo dhidi ya Laban. Mwanzo 32 mstari 31 mstari wa kwanza hadi wa 5. Yakobo akaona uso wa Laban ya kuwa haukumtazama vema kama jana na juzi. Tazama fumbo linaloendelea hapo. Wengi nimewasikia katika ule msemi mwepesi ambao watu huwa wanaweza kujibizana, kwa nini unanitazama? Na mwingine akamjibu, kwani nikiwa nimekutazama wewe umenionea nini? Sina wewe umeniona, umenitazama pia, maana yake ndio maana umeona nakutazama. Lakini maandiko hapa yanasema wazi kwamba uso wa Laban ulikuwa haumtazami vema kama jana na juzi. Kwa hiyo Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba yako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani. Naye Yakobo akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba haunitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Yakobo alijua tofauti ya jana na tofauti ya juzi ambayo ya Labani alikuwa akimtazama. Na leo anaona jicho la huyu mtu halinitazami vema. Sote tunaelewa ile habari, wale ambao tunasoma maandiko, kwamba mwisho wa siku Yakobo aliamua kuondoka kwa Laban, na Laban alimwandama Yakobo ili amuue na kunyang'anya mali yake yote na kuchukua watoto wake arudi nao kwake. Mungu atukuzwe. Mungu wa Yakobo Alimkemea Laban kwamba usinene naye jambo jema au jambo baya, kwani mtu huyu nimembariki. Hivi ndivyo unavyoweza kuona kielelezo cha kimaandiko cha yale tunayoyaita madhara au majanga ya jicho la kijicho. Kwa haraka tena, mambo haya tisa, jicho la kijicho linapotazama linatenda nini? Jambo la kwanza, jicho la kijicho likiitazama biashara yako, biashara hiyo inakufa, inakufa. Jambo la pili, jicho la kijicho linaweza kuleta madhara gani? Jicho la kijicho likitazama ujauzito, ujauzito huo utauawa. Tatu, jicho la kijicho likitazama tumbo la mtu, tumbo hilo linafungwa, haliwezi kupata uzao. Nne, jicho la kijicho likimtazama mtu aliye tayari kusafiri linatunga ajali, mkute mtu huyo. Tano, jicho la kijicho linapomtazama mtu linaleta magonjwa juu yake, linaleta udhaifu juu yake, linahakikisha kwamba mwisho wa njia za mtu huyo zinakuwa za mauti badala ya uzima wa milele. Sita, jicho la kijicho husababisha kucheleweshwa, kuwekwa kwa hali ya mkwamo na kuchelewa, yani this is delay and stagnation. Mtu unakuwa uko pale pale, wanakutazama miaka 5 iliyopita uko vile vile, wanakutafuta miaka 5 itakayofuata uko vile vile. Jicho la kijicho saba huleta hali ya kukataliwa na kukosa kibali. Hii ni rejection and disfavor. Nane, jicho la kijicho huwa linapeleka jumbe zilizo kinyume kwa wajumbe wa uovu. Ndiyo maana juma lililopita nilinena nawe kuhusiana na the monitoring spirits, the monitoring eyes, macho yanayo kufuatafuata kila unakoenda. Kuna jicho linasema tunakuona, tunakufuatilia, tunajua uko hapa. Sijasahau moja ya siku binti aliyekimbia kuja ofisini kwangu amekutana na mtu yule yule kwenye vituo vitatu tofauti, amevaa vile vile, ni mtu yule yule, ni mwanamke, amevaa vazi la pinki. Naye huyu binti anapanda daradara kutoka Kurasini. Anapokwenda kushuka anakutana na huyo mwanamke yuko kwenye kituo kile alichoshuka yeye, ameshafika, amekaa, naye anangoja. Ndani ya muda fulani anapanda basi jingine, na anapopanda basi jingine anahakikisha amemtazama yule mtu, amemwacha pale. Anapoenda kushuka kituo kinachofuata, yule mtu anamkuta amekaa kwenye hicho kituo anakoshuka. Na akapanda basi la tatu, anajiuliza kwamba ninaota ndoto, nimetazama vibaya au nini? Mara hii akamtazama kwa umakini. Anapokwenda basi jingine, anapoenda kituo kingine, anaamua kushuka, anamkuta yule mtu amekaa kituoni. Mara hii akiwa katika hali ya kupaniki, alipanda basi jingine akiwa amemaanisha siendelei na safari nilikokuwa nataka kwenda na mambo nayoyaendea, napanda kwenda kanisani. Ndipo alipanda akaja akashuka kwenye kituo ambacho sasa kinamleta mahala pa madhabahu, kinamleta kanisani. Akamkuta yule mtu pale, naye akampita akaja moja kwa moja kanisani mpaka saa anakuja kuniona. Namuuliza, una hakika na kile unachosema? Anasema sioti ndoto. Kama itakuwa naota ndoto, labda nafika yangu hapa sasa iwe nayo hiyo ni ndoto, nikiamka nitajua ilikuwa ni ndoto. Hiyo ni The satanic monitoring eyes zinaweza kutumia viumbe wasiokuwa wanadamu, zinaweza kutumia wanadamu, zinaweza kutumia gadgets, nyenzo za kiteknolojia, zikawa zinakufuatilia kokote uendako. Mungu yeye ambaye jicho lake linaona sirini na nuru ya uso wake ikikuangazia hautaona kufedheheka, awe ndiye mtetezi wako, na yeye atete na wote wanaoteta nawe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na jambo la mwisho, jicho hili la uovu linatenda nini? Linaweka alama za uovu katika maisha ya mtu. Alama za uovu, yani the evil mark, ni alama ambazo zinakaa juu ya mtu ili macho mengine ya uovu yanapokutazama yanaona kwamba wewe ni mawindo yao katika jambo moja, mbili, tatu. Damu ya mwana kondoo Yesu huwa ni suluhisho la kila kilicho alama za uovu juu ya maisha ya mtu. Unafanya nini ili kutengwa na madhara au majanga ya jicho hili la kijicho? Jambo la kwanza, acha Mungu awe ngome yako. Yeye awe ngao, mwamba na ngome yako. Mtunga Zaburi sura ya 3 ndivyo anavyonena: E Bwana, wewe ndiwe mwamba wangu, ndiwe ngome yangu, na ndiwe mwinua wa kichwa changu. Ndiyo maombi niliyoomba nawe. Ikiwa yeye ndiye anayekuinua, ikiwa yeye ndiye mponyaji wako, ikiwa yeye ndiye afya ya uso wako, ikiwa yeye ndiye kibali chako, yeyote atakaye kushinda wewe ni lazima awe kwanza amemshinda yeye. Jambo la pili, unafanya nini kutengwa na jicho la kijicho? Lazima uombe maombi ya kulipiga giza jicho la kijicho. Jicho la kijicho lazima lipigwe na upofu. Likipigwa giza, maisha yako yataenda yakiwa yametengwa na kila namna ya satanic monitoring spirit. Jambo la tatu, unafanyeje ili utengwe na jicho la kijicho? Omba Mungu akupe kuingilia kati kwa mkono wa nabii. Hapa namaanisha the prophetic intervention. Ni kile tulichokisoma kuhusu Naboth na Ahab. Eliya Mtishbi anapoinuka dhidi ya ufalme huu wa Ahab, uliporomoka ukafutwa. Na nena nini hapa? Kwa mkono wa nabii Israel waliokolewa, na kwa mkono wa nabii Israel walilindwa, walihifadhiwa. Wakati Mungu anapoinua sauti ya unabii inayobeba ukombozi katika maisha yako, anamaanisha ya kwamba ameinua kiwango katika ulimwengu wa roho kitakachopambana pambano la vita yako ambayo wewe mwenyewe usingeiweza, ili ajenda ya Mungu katika maisha yako ipate kutimizwa. Nasimama kutoka mahala pa vita yako saa hii kama sauti ya nabii inayonena kinyume cha yote yaliyo giza, yaliyo jicho la Ahab, ajenda na kila aina ya nguvu za Jezebel. Maisha yako yaletwe mahala pa utulivu wako, yaletwe mahala pa nuru yako, nawe utengwe na majanga ya jicho la kijicho katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na jambo la mwisho, mruhusu Mungu awe ndiye Mungu ambaye maisha yako yanabeba utambulisho wake.
Huja nyakati katika maisha ya mwanadamu ni lazima Mungu ndiye awe Mungu anayekufanyia kile tunachokiita the divine endorsement, the divine recommendations. Mungu awe ndiye Mungu anayejitambulisha nawe. Alinena kuhusu Daudi akasema, nimemwona mtumishi wangu Daudi mwana wa Yese, ambaye moyo wake uko na kondoo, atawachunga watu wangu Israeli. Hiyo ni divine recommendation. Ndivyo alivyonena kuhusu Yesu Kristo akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hivyo Mungu hajaacha kunena habari ya wema na mema katika maisha ya watu. Na ili haya yatendeke, ni lazima maisha yako yampe Yesu, umpe Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa ya pekee ulionayo. Fungua moyo wako saa hii, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami kwa ukiri wa maneno ambao ni kama unatoka moyoni mwako. Sema nami, e Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana Yesu, roho, nafsi na mwili wangu. Unioshe, unitakase, nifanye kuwa safi, nami nitakuwa safi. Nakusihi ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Nachagua wokovu leo, nami nitadumu kuendelea mbele daima, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Hivi punde nitakuwa nikiomba maombi yatakayokutenga na kila aina ya madhara na nguvu ya jicho la kijicho. Kumbuka, mji wa Bwana tuko Mbezi kwa Msuguri, barabara kubwa ya Morogoro. Ukiwa unaelekea barabara ya St. Anne, ukiisha kufika kwa Msuguri, barabara ya St. Anne, hapo tu mwanzo wa barabara, usivuke nyaya za umeme mkubwa wa gridi ya taifa. Kuna barabara na bango linalokuelekeza ENCC mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni matarajio yangu tutakutana siku ya Jumapili, kwa kuwa katika mji wa Bwana kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Mbingu za mbingu zikutembelee vivyo. Kwa kila mmoja anayehitaji maelekezo, ushauri zaidi au maombezi kwa jambo lolote unalolibeba kwa mzigo wa kukuelemea, tafadhali tutumie ujumbe au tupigie, nasi tutakuhudumia kwa namba 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883. Na Airtel ni 0686 05 84 34. 0686 05 84 34. Kwa huduma zote tupigie, tutakuhudumia. Tutumie ujumbe, tutakujibu kwa hakika. Kwa mara nyingine, kama ishara ya makubaliano kwa maombi tuliyo tayari kuomba saa hii, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuwe tayari kuomba sasa. Jicho la kijicho liache maisha yako.
Jehova uliye Bwana na Mungu, hata lini e Bwana? Je, utakaa kimya milele? Hata lini kutazama jicho la kijicho likijitukuza juu ya wenye haki kuliko wao? Hata lini hautasimama e Bwana ukatenda zaidi ya yale yatakayonyamazisha vinywa vyao? Hii na iwe fursa nyingine, e Mungu wa Israeli, mwamba wangu na baba yangu, mfalme wangu mwema, unayeyageuza yasiyogeuzika na kuyatenda yasiyowezekana. Nyoshe sasa mkono wako wa milele, unyooshe mkono wako wa milele kwa kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno, umbali wowote, kona yoyote, mahala popote, katika dawa yoyote. E Bwana, nakusihi, geuza umateka wao. Ni wewe e Bwana uliyegeuza umateka wa Yusufu, naye Yusufu akanena habari ya wema wako kwamba wao walikusudia mabaya, lakini Bwana ameyatumia mabaya yao ili kuyatenda mema kwa watu walio wengi, kama ilivyo leo hii. Mungu uishie milele, unyooshe mkono wako wa nguvu na uweza, geuza mabaya yao na yawe mema saa hii. Geuza mabaya yote juu ya Yusufu huyo wa familia yao na yawe mema katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yako mema uliyoyahifadhi ndani yake, nao hawakujua, wamemtenda madhara, na familia iko katika hali ya machozi na machungu. Leo hii kwa kuyarejesha maisha yake, maisha ya wote yapewe furaha tena. Ndiwe uliyemtenga Yakobo na mateso ya Labani na kila namna ya jicho la kijicho la Labani. Mungu wa Israeli, wewe ni wewe yule jana, leo na hata milele. Dhihirisha uweza na nguvu zako, kwani jicho lako la kimbia kimbia huku na huko usoni pa nchi, ili ujionyeshe mwenyewe kuwa ni mwenye nguvu kwa hao waliokamilika mioyo kukutazama wewe. Jionyeshe kuwa ni mwenye nguvu dhidi ya magonjwa yaliyopandwa juu yake kwa sababu ya jicho la kijicho. Magonjwa hayo yapokotike kwa mwako wa moto wako na yatoeshwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jionyeshe kuwa ni mwenye nguvu dhidi ya mauti iliyoinuka katika familia hii. Ndivyo inavyopasa itoweshwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jionyeshe kuwa ni mwenye nguvu, tumbo lile ligangwe, liponywe, lianze kuzaa watoto tena. Mtoto yule agangwe, aponywe, asimame, afunguliwe, atembee, aendelee na maisha yake kwa ustawi utokao kwako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mradi ule uanze tena, mema yao yaanze tena. Mungu mwenye enzi yote, yeye ambaye malango ya mataifa yamefungwa kwa ajili yake, leo hii natamka kwa damu ya mwana kondoo Yesu kufunguliwa na yafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Apewe kibali chake, apewe kazi ile, apewe mradi ule, apewe mkataba ule, apewe kibali kile, apewe malango yale ya mataifa kuwa wazi kwa ajili yake. Baba, hivi ndivyo inavyotendeka. Ahab na Yezebel hawatajivuna tena juu ya Naboth wanayemdhulumu. Dhuluma haitainuka tena juu ya taifa, wala waovu hawatajitukuza juu ya wenye haki kuliko wao.
Tangu leo hii, kama kuangaziwa kwa nuru ya uso wako, uangazie kwa nuru ya uso wako, nao wasione kufedheheka tena. Wapewe kuuona wema wako, wapewe kuinuliwa kwao, wapewe kufunguliwa kwao, maisha yao yakutukuze wewe. Nasi ndivyo tutakavyodumu kukupa wewe utukufu ambao ni wako, nao wakustahili. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Amen and amen. Jina la Bwana na lihimidiwe. Mimi ni ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguli. Kutoka katika fursa hii ya Nguvu Katika Neno, mpaka juma jingine tutakapokutana tena, wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.